Baadhi ya wanawake wenzetu ndio vinara wa kuchochea mmomonyoko wa maadili. Uongo kweli? Naelekeza majukwaa yote, hiyo ajenda yenu ya kudumu. Mtu kwenye eneo lenu ni mwanamke mwenzenu, mfano katika hawa 11,400 na kitu wa kila kaya, anakopeshwa mkopo huyu, aenda kununua vijora, anaenda kuwaalika na wale wakina niniliu ambao Mungu vigoma hivyo, si ndio hiyo? Ambaye Mungu kawaweka mihuri ya kiume, wamejibadilisha, wamejiweka mihuri ya kike. Wa kike wamewekwa mihuri ya kike na Mungu, wameenda kujibadilisha kuwa wanaume, ndio wanacheza hapo usiku kucha, wanabinuka binuka hivi. Alafu wewe mwanamke ndio unasema kwamba nimealika kigoma, nimealika kigodoro na kuja kumtoa mtoto. Mwanamke, ona aibu. Hebu mwambie jirani yako, ona aibu. Mwambie mmomonyoko wa maadili. Unajua Gwajima, mmomonyoko wa maadili, sijui una mpango gani, una mkakati gani? Nyinyi na maendeleo yenu ya kiuchumi ndio mna mkakati gani wa kunizalishia mmomonyoko wa maadili? Na mmomonyoko wa maadili, malezi hatufanyi, watoto wanaharibika, hatuwezi kuwa na uchumi unaoimarika, lakini tunazalisha watu ambao mila na tamaduni zao ni hasi, lakini si ndio tunawalipa fedha waje wafanye hayo mambo kwa jina la sikukuu, sherehe, uchezaji kinyume na maadili, uvaaji kinyume na maadili, walioko hapo nao kinyume na maadili, na msururu wa watoto huko hapo hapo. Wewe unasema mwenzako nina shughuli. Shughuli gani hiyo mwanamke? Wengine shughuli hizo hizo anaenda kujirekodi utupu, anabinuka binuka huko. Mwanamke haiba gani hiyo mwanamke na maendeleo nyinyi tunataka kuniambia? Anatupa huko, alafu wanaume nao wakimsaidia kumdhalilisha, anakuja mama, mama wamenidhalilisha. Wewe picha zako za utupu zilifikaje mtandao? Lazima tusimamie nidhamu ya kike. Wengine hao na vigoma vyao na vigodoro vyao wanaenda kwenye gari, wanakodi minibus, wanafungua madirisha, wanachojoa kila kitu, wanabinuka hivi, watoto wako mle mle na wanaume wako mle mle. Hela katoa wapi? Kwenye vikoba, kwenye SACCOS, kwenye mikopo, kwenye uwezeshaji. Wanawake mpo? Mambo mengine ya udhalilishaji tunayaasisi sisi, tunayachochea sisi, alafu tukigeuziwa kibao tunasema tunanyanyaswa. Mimi nishajua, nina miaka 5 kwenye hii wizara. Naomba tukabadilike.